Sijawahi kuwa na nadharia zaidi ya moja. Sijawahi kuwa na hiyo. Na sababu
Kila ukizunguka unabaki kwenye moja.
ni moja, na ni moja ambayo inaingia akilini, moja ambayo unaweza ukamweleza mtu ikaingia akilini. Kabla ya lile tukio, kwa sababu muhimu ili ufahamu kwa nini kuna nadharia moja, inabidi uangalie historia. Kitu gani kilikuwa kimetokea kabla ya siku ya shambulio? Kabla ya siku ya shambulio, unakumbuka nilifanya mkutano wa waandishi wa habari hapa mjini, hapa Courtyard pale, na nikasema kwamba kwa wiki kadhaa nilikuwa nafuatiliwa na watu nisiowafahamu, wanatumia gari moja. Kila ninapoenda, kama nyumbani kwangu, nikitoka nyumbani kwangu wanakuwa wananisubiri hapo nje hapo, na kwenda nao nakoenda, gari ile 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 ile, unanifahamu?
Gari ile ile.
Na kwenda mahakamani kule kule Kivukoni, nikitoka mahakamani wako nyuma, nikiingia mahali niko nao, unanifahamu? Imekwenda kwa wiki kadhaa. Niligundua kwa sababu watu wema walikuja kuniambia, mheshimiwa, hapo ulipokuwa umekaa kuna vijana uliwaona walikuwa wamekaa meza karibu? Ndio, niliwaona. Sasa hao vijana mheshimiwa wanakufuatilia. Juzi ulipokuja hapa walikuwepo, leo walikuwepo, wanatembea na gari fulani.
Walikuwepo.
Unaelewa? Ndio nikasema la, nikija huku niko nao, watakuwa gari moja au mbili nyuma yangu. Unanifahamu? Sasa na kipindi hicho kilikuwa kipindi cha tension kubwa sana. Nikasema, na nilipozungumza na waandishi wa habari siku hiyo, ukienda kuangalia kumbukumbu, nilisema nafuatiliwa na watu ambao nafikiri ni mapolisi au usalama wa taifa. Na ni kwenye taarifa yangu nilisema, nilimwambia aliyekuwa mkuu wa polisi wakati huo Simon Sirro na mkuu wa usalama wa taifa Kipilimba kwamba nyie wakubwa waambieni hawa watu wenu waache kunifuatafuata. Mimi sifanyi kosa lolote la jinai nchi hii. Mimi ni mpinzani tu wa serikali na nafanya kazi ambayo mpinzani anatakiwa kufanya. Kwa hiyo wafanye kazi za maana, waache kunifuatafuata mimi. Na nikawa nimetaja hiyo gari. Waziri wa mambo ya ndani wakati huo Mwigulu Nchemba, huyu huyu Mwigulu Nchemba wa waziri wa fedha, akatoa tamko kwamba uongo huu, hiyo gari iko Arusha. Unanifahamu? Kwa hiyo wakapiga piga bla bla. Lakini ilikuwa nafuatwa hata baada ya hapo, ilifuatwa kila mahali. Unaelewa? Hiyo moja. Ya pili, katika kuanzia Juni ya mwaka 2016 mpaka hiyo Septemba 7 2017, huo mwaka huo, nilikuwa nimekamatwa mara 8, kufunguliwa mashtaka ya jinai mahakamani mara 6. Unakumbuka? Unakumbuka kulikuwa na vita kubwa ya urais wa Tanganyika Law Society. Waziri Mwakyembe wakati huo anasema tunaweza tukavunja hata Law Society mkimchagua huyu jamaa. Nimekwenda kugombea urais wa Law Society nikitokea mahabusu. Unanifahamu? Sasa kwa hiyo nilikuwa na windwa. Nilikuwa najua na windwa. Na windwa na nani? Mi sina ugomvi na mtu yeyote nayemfahamu ambaye tumewahi nimemnyima chochote au nimekula nini, hakuna. Nina ugomvi siku zote na serikali. Na serikali ya Magufuli ndio ilikuwa mgomvi wangu mkubwa. Unanifahamu? Ile siku nashambuliwa, kulikuwa na shughuli Ikulu hapa. Taarifa, kuna kamati ya bunge ilikuwa inachunguza mambo ya madini, walikuwa wanatoa ripoti yake kwa bwana mkubwa Ikulu. Amezungumza, mkaangalia ile hotuba. Anasema yule mtu mpiga kelele wao, yule mpiga kelele mkubwa yule wa masuala haya, tumemfuatilia mawasiliano yake, tumegundua anawasiliana na nini, na watu wa makampuni ya madini.
Anazungumza na anawasiliana na Mwanyika. Mwanyika wakati huo huyu anaitwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini.
Leo.
Miaka ile ndio alikuwa mmoja wa maadui wa nchi hii. Alikuwa yuko ndani, yuko mahabusu, amefunguliwa makesi, alikuwa na kesi 92 za uhujumu uchumi. Kwa alikuwa ni public enemy number 1. Magufuli alikuwa amekamata makinikia. Unakumbuka hiyo habari?
Ndio, ndio.
Sasa mpiga kelele alikuwa anamzungumza, kulikuwa mpiga kelele zaidi yangu. Kwa akasema hawa ndio wanaosaliti nchi wakati iko kwenye vita ya kiuchumi. Na nyie askari mnajua inakuwaje mnapokuwa vitani, mtu anapowasaliti inakuwaje. Akasema msaliti wa aina hii hastahili kuishi. Alitumia maneno ya Kiingereza. Magufuli alikuwa na Kiingereza cha hovyo hovyo sana. Akasema he doesn't deserve to live. Umeelewa? Masaa mawili baadaye ngoma ikalia Dodoma. Sasa katika mazingira hayo ni nadharia ipi inayoingia akilini?
Unabaki na nadharia
Kwamba
Anabaki na
moja.
hii habari imefanywa na shetani kutoka mbinguni?
nadharia moja. Okay.
Hapana.
Haya, tutarejea tena kwa sababu hii ni historia, mengi yameshazungumzwa, kusikia kutoka kwako pia tumesikia.
Tutakwenda leo. Tukirudi tunakwenda leo.
Tukirudi hapa, yes, tutataka kwenda leo, lakini katika wakati wa kuanza leo, mimi tutakaporejea nitaomba ili swali unizingatie kulijibu, ya?
Ndio.
Pengine binadamu wengi ama mimi labda nijichukulie nikipatwa na kitu kama hiki ambacho ni kidogo sana kufikia mauti wangu, probably ningesema naachana na hii issue kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniepusha katika hiki ambacho nimekipitia, kwa sababu sio kidogo. Ni mara chache sana kumkuta mtu anatoka katika, mtu akiangalia hata gari lile alikokuwa anatishika,
Maanake anatishika.
Yeah.
na sisi ni binadamu. But kwa muda mrefu haukuwepo kwa sababu uko unajitibia, umerudi pale pale kwenye siasa. Nini ambacho kinakusukuma?
Umeanzia ulipoishia.
Yaani umeanzia pale ulipoishia na unaendelea. Ni nini ambacho kinakusukuma kuweza kurudi tena katika siasa? Mimi naitwa Feti Masudi, yuko hapa, ni live kutokea nyumbani kwa Mheshimiwa Tundu Lissu Tegeta, Tanzania. Na of course leo baada ya saa 3 tutaendelea, bado tutaendelea kuwepo kupitia kwenye YouTube.
Bosi umepitisha hiyo.
Tuko live, nimepitisha. Tuko live YouTube.
Okay.
Good morning.
Ako tuna muda mzuri.
Ni kweli tunarejea tena katika Kaka Kuona sehemu ya pili.